Kama vile unavyotaka,
Fanya kama vile unavyotaka,
lakini nitoke na jibu
lakini nitoke na jibu na nione mkono wako.
na nione mkono wako, Kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Hebu pata nafasi. Natamani ungesema na mtu mwambie mbele yako, Yesu yuko mwema sana. Hauya mwambia bien. Haya, sikia bien kusema mara tatu kule tu. Mwambie tu Bwana ni mwema sana. Ha? Yeye ni je? Yeye ni mwema. Okay. Lakini si sasa watu watafunza sana mahubiri. Sasa twende pale. Tena yetu tunasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Nasema tena yetu tunasema Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Tuko ndani ya kitabu cha Waebrania 13 mstari wa 8. Nous lisons au nom de Jésus. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Et sous thème, c'est la foi. Yesu Kristo ni yule jana, leo hata milele. Lakini kinaofuata chini yake ni imani. Hébreux chapitre 13, Waebrania 13 mstari wa 8. Kuna tuambia Yesu Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Kusema kwamba hajawahi kubadilika na hatabadilika. Yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Aliponya jana, ataponya na leo pia. Alibariki jana, atabariki na leo pia. C'est pour cette raison nous prenons un petit sous-thème qui nous dit la foi, imani. Romains chapitre 10, verset 17 nous dit, la foi vient de ce qu'on attend. Ce qu'on attend, c'est la parole de Dieu. Luc chapitre 8, verset 11. Si nous voulons récolter le fruit de la foi, nous devons semer la semence de la foi, qui est la parole de Dieu. Ukitaka kuvuna mbegu ya imani, basi panda mbegu ya imani. Sema amen. Parce que bila kupanda mbegu ya imani, hakuna imani utavuna. Hakuna semence yote utavuna. Na imani inatoka kwa kusikia, ila tu kwa kusikia neno la Mungu. Na Ebrania anasema huyu Mungu ambao watu walipata majibu ya imani yao jana, huyu Mungu hajabadilika.
Amen.
Hata leo anaweza kufanya zaidi ya jana. Guza jirani yako mwambie, amini Mungu atafanya kwako. Hallelujah. Jean chapitre 8, verset 32, ça nous dit quoi? Jésus a dit, vous connaîtra la vérité. Et la vérité vous rendra libre. C'est ça ce que Jésus a dit. Mtajua ukweli na ukweli itawaweka huru.
Unaweza kuwa kukanisa miaka na huko umefungwa kwa sababu haujajua ukweli, lakini maandiko yanasema tutajua ukweli na ukweli atatuweka huru. Unaweza kuwa umefungwa na uko mgonjwa, ugonjwa umekufunga, umaskini umekufunga, ukosefu umekufunga, mambo kadhaa imekufunga, lakini kwa sababu umejua ukweli, umekutana na ukweli, hii mambo itakuacha.
Amen.
Guza hii mambo itakuacha. Ukweli inafungua,
Amen.
na ukweli haitembei pasipo imani. Ukweli inatembea pamoja na imani. Ukweli haifungue mtu pasipo imani, inafungua kwa imani. Ukisoma ndani ya kitabu cha Zaburi, Psalm 107, Zaburi 107 verset yake 20, la Bible dit: Dieu envoya sa parole et elle les a guéris. Mungu alituma neno lake na ile neno ikawaponya. Kusema neno la Mungu haifikake ibakie tu hivi. Mungu akituma neno kwako, ce qui veut dire il y a quelque chose qui doit changer à toi. Il y a quelque chose qui doit être guéri à toi. Que ce matin, Dieu te guérit.
Amen.
Que ce matin, la parole que Dieu libère à travers moi atteint ton ADN et ça libère ton corps, ça traverse ton esprit, ça entre dans ton corps, ça entre dans ton esprit et dans ton ADN et ça fasse un miracle pour toi.
Amen.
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 Proverbe chapitre 4, verset 22. Tu peux écrire, tu vas lire à ta maison. À la maison. Les promesses de Dieu sont la vie pour ceux qui les trouvent et la santé pour tous. Ahadi ya Mungu ni maisha na pia ni afya kwa watu wote. Touche quelqu'un, dis-lui, toi tu as la promesse ou toi tu as la maladie. Parce que promesse ya Mungu inaleta afya, c'est la vie. Mais chose grave, qu'au siècle, les gens ont la promesse de Dieu, mais ils sont malades. Ils n'ont même pas la vie. Il faut que tu reviennes dans la volonté de Dieu. Tu reviens à la ligne là où la Bible dit que la promesse de Dieu, c'est la vie.
Amen.
S'il te fait une promesse, c'est la vie qu'il t'a donnée. Sa parole guérit.
Amen.
Pourquoi pas des promesses de Dieu peuvent guérir? Promesse vient de quoi? De la parole. Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Touche quelqu'un, dis-lui, la parole de Dieu guérit. Touche-lui, dis-lui, la promesse de Dieu, c'est la vie. Mais ukiona ces derniers temps, les jeunes meurent à cascade. Bakiana wanakufa. Alors que la promesse de Dieu, c'est la vie. C'est pour cette raison, frères et sœurs, on ne doit pas quitter la maison de Dieu.
Amen.
Je dis, c'est pour cette raison qu'on ne doit pas négliger la maison de Dieu. Tu négliges la maison de Dieu, tu n'auras pas une promesse.
Amen.
Parce que là, il n'y a personne pour te donner cette promesse-là. Mais si tu entres dans la maison, c'est là que tu reçois la promesse. Et c'est là que la vie commence.
Amen.
C'est pour cette raison que la Bible dit, à Jésus, nous on a reçu une nouvelle vie. Une fois tu as la vie, unapata maisha mapya. Et la Bible confirme que mambo ya zamani mambo yote yamekuwa. Et c'est ceci que la Bible dit, voici, l'Éternel fera des choses nouvelles.
Amen.
Ce qui veut dire, ayant tout les traversé, on peut être c'est passé. Ce qui nous reste et ce qui nous regarde maintenant, ce sont des choses nouvelles.
Amen.
Et c'est dans cette dimension Dieu nous appelle dans sa maison.
Amen.
Et David va dire, nilikuwa na furaha siku tu alisema niende kwa nyumba ya Bwana. Il savait c'est là que mambo mapya inaanza.
Amen.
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 Touche quelqu'un, dis-lui, usiarrête kufika ku présence ya Mungu.
Kufika présence ya Mungu.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
La parole de Dieu est sa voix qui l'adresse à vous individuellement. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu, lakini inafika kwa mtu kwa binafsi. Wakati unakuwa kanisa, wakati unasoma, wakati unasikia, ne dis pas que anasema nabo. Ah, sema na babo. Non, c'est la voix de Dieu qui s'adresse à toi individuellement. Tu dois saisir l'opportunité. Tu dois croire à ce que la parole dit. Et c'est à ce moment-là les miracles s'opèrent.
Amen.
Inabidi we amini neno. Na we kamata neno iwe yako. We shika neno iwe yako. Na hapo miujiza kufunguka. Haleluya.
Amen.
Hapana papa sema na babo. Basema na banani. Alors que banakia sema na wewe. Sema na mie. Haleluya.
Amen.
Ni kitu mbili tofauti.
Ndio.
Sema na babo, sema na mie. C'est ça. Wakati unasoma Biblia, même à la maison, uko unasoma promesse ya Mungu, ahadi ya Mungu. Unapofanya meditation ya Biblia, unasoma ahadi. Na ahadi unayesoma appliquer par la foi. Hapana appliquer charnellement, par la foi. Ça va produire. Alléluia. Acceptez-le et accueillez-le personnellement. Kubali na pokee kwa ubinafsi. Comme si le Seigneur avait une conversation privée avec toi. Kubali ye, pokea ye kama vile Bwana alikuwa anazungumza na wewe kwa ubinafsi. Ne mixez pas les gens. Mets ton nom là-bas. Là où on dit Jérémie, tu places ton nom et tu parles à Dieu. C'est comme ça la méditation se fait. Inafanyika. Alléluia. Faites tout ce qu'il vous dit de faire. Et attendez-vous à ce qu'il fasse ce qu'il a dit qu'il fera. Quand unasoma na uko unasikia, fais ce qu'il te dit. Fanya hii ambao anakuambia ufanye. Sasa watu mabaliba hapa sema fanya kazi yako na nini? Parti wapi ndio ilibakia?
Toa.
Ha?
Sadaka.
Bali sema nini? Mwenyewe asema mbuzi ifanye tena mbuzi. Juu ile ndio parti ya mzuri yeye bali kichwa kwa sema fanya kazi ya Mungu na mbuzi. Leta ng'ombe, leta. No, kama neno ya Mungu inasema tutoe. Mena toi tu attends ça, après nasema batoe. Sema nitoe. Et puis pratiquer. Na wewe résultat. Résultat iko Mungu alisema atafanya baada ya wewe kufanya. Et puis il fera. Ah, il fera. Dis à quelqu'un il fera. Hawezi danganya atafanya. Il faut croire à ça. Amen. Amen. Il faut croire à ça. Jésus fera. Voilà ce qui signifie la véritable foi vivante. Hii ndio imani ya kweli yenye inaishi. Unasoma, unapratike. Unasoma, unapratike. Na unasubiri Mungu afanye kwa wakati yake yale alisema atafanya. Na wakati ikienea Mungu atafanya. Touche quelqu'un, dis-lui, wakati ikienea Mungu atafanya.
Ahadi ya Mungu na endelea kutafakari ile ahadi ndani ya mioyo yako au ndani ya roho yako au katika roho. Endelea kutafakari ile ahadi Mungu alisema. Haleluya. Endelea kutafakaria ile ahadi Mungu alisema ndani ya mioyo yako, endelea kuyafikiria, endelea kuwazia yao, endelea kumeditea na ndani yake. Prononcez-le du bout de tes lèvres. Wakati unafikiri yao, n'arrête pas là. Commencez à proclamer ça, commencez à prononcer ça. Na wakati uko naendelea kusema yao, ça arrivera certainement. Nous, on a un problème avec les chrétiens de cette année. Hii Wakristo tuko na kwa année, on a un grand problème. Vous proclamez trop de morts par vos bouches, mais peu de vie. La Bible dit, la mort et la vie, c'est au pouvoir. Uzima na mauti ni kwa uwezo wa. Ce qui veut dire, plus uko na méditer parole, hii promesse ya Mungu, na uko na proclamer na ulimi yako, ça devient la vie de ta vie. Ton amen là. Ton amen là. Amen hii. Wakati uko nasema neno hii ambayo ninasoma na uko natangaza yenyewe kwa ulimi yako ya kwamba wewe sio mgonjwa, ya kwamba wewe sio maskini, kwa maana Yesu aliharibu kila nguvu ya hii madhabahu ya familia yetu na laana zao ambao walikuwa wanatushitaki naye, sawa sawa na Wakolosai sura 2 mstari 14. Aliharibu ila efface l'acte d'ordre des ordonnances nous condamnait. Uko na tangaza yao, ndipo miujiza inakaribia. Unaweza kuwa uko na tangaza na uko mgonjwa, lakini unaendelea kusema ebomate, asubuhi mwa njema utaamka pasipo ugonjwa. Batu mingi wanatafuta miujiza nje, kumbe miujiza yao Mungu ameweka ndani yao, lakini hawana midomo ya kusema. Bartimayo haiko Yesu amemponya, ni midomo yake imemponya. Bartimayo hakuponyeshwa kwa Yesu, bali aliponyeshwa kwa midomo yake. Kwa maana Yesu alipofika kwake akamwambia, imani yako imekuponya. Kwa namna zingine, imani yako ambayo ulitangaza kwa midomo yako ndipo imekupa macho leo. Sema amen. Sema amen. Hauna imani au una imani na imebaki ndani, havitoki kwa misemi na kuambia hii imani ya ndani itakuua, utakufa naye ndani. Biblia inasema mwanamke aviaye damu miaka 12 aliamua kutangaza imani yake, na kuanzia hapa akafunguka kinywa akasema, Bwana, ingawa sitaingia kati ya watu hawa, lakini leo nitaenda, nitagusia pindo yake, na nikirudi nisipopona basi nitajionyesha. Alienda kwa ile imani kwanza, alijijengea mwenyewe, alijiambia kwenye Yesu hakukua, alijiambia kwenye marafiki hawakukua, ye mwenyewe alifungua mkono wa Mungu iweze kushuka, na wewe mwenyewe utafungua mkono wa Mungu, na wewe mwenyewe utafunga mkono wa Mungu. Oh, mtumishi wa Mungu ana moto. Jamani, sisi tuna imani, na imani yako ni bora kuliko ya kwetu. Haleluya. Na nitakuwa kufa wangu tu kama nile. Oh, maisha yangu na kisi wako unasema njoo vile maroho iko najijenga. Kila masemi mazuri yamejengwa na roho ya Mungu, na kila masemi mabaya yamejengwa na roho ya shetani. Elewa, shetani ni haraka kuliko roho ya Mungu, kwa sababu yeye anajua ana dakika chache, muda Natamani mioyo yetu itawaliwe na imani. Tunaponena tunene neno la Mungu yatakayobadilisha na kufungua, yana uwezo ya kuponya na kuokoa. Wewe unanena vitu vya kuangamiza maisha yako.
Ndio maana wakati mwingine wachungaji wanaombea, wanakuambia upone, na wewe mwenyewe ushasema hutapona. Sasa unataka Mungu yupi akuponye? Baba aponyeshwe, Baba aponyeshwe.
Tunalalamika mpaka hapa, lakini we mwenyewe hauna hii imani ya kupona. Sasa ya ndani ni nini?
Na Yesu hakuingia kwa nyumba ya watu wasio na imani. Na Yesu mwenyewe Mungu mzima aliyeumba mwili wa mwanadamu hakuponya watu wasio na imani, alienda ponya wenye imani. Gusa mtu karibu yako, mwambie kwa kadiri unapoamini ndipo kadiri ya miujiza wako.
Wewe ukiamini ya kwamba hautaishia hapa, ndipo vile Mungu atakubeba. Wewe ukiamini ya kwamba utabakia hapa, ndipo vile Mungu atakubeba. Wewe ukiamini miaka hii Mungu anaweza ya kuinua maisha yako, ndipo vile anaenda na wewe.
Mungu ataenda na wewe kama vile unavyoamini, na Mungu atabaki na wewe kama vile imani yako inavyosema. Ukiamini mambo makubwa, Mungu analeta mambo makubwa. Ukiamini mambo madogo, Mungu analeta mambo madogo.
Ukiamini kuna miujiza, utaona miujiza. Ukiamini hakuna miujiza, hautaona miujiza. Mwambie jirani yako, ahadi ya Mungu ni uzima
na ni afya. Mtu mmoja angesema sitakufa hivi. Mwambie mwenye karibu yako, sitakufa hivi.
Nitaishi.
S'il y a quelqu'un ici qui est jeune comme moi, il ne veut pas mourir très tôt comme ça. Il peut se lever pour crier Alléluia lui seul.
Hata bashene vile watakufa wote, mais toi là tu ne mourras pas. Il faut confesser ça le matin, l'après-midi et pendant la soirée. Asubuhi unaamka, sitakufa. Magharibi sitakufa. Mchana sitakufa. Unaenda lala, sitakufa. Shetani unasimama, sitakufa. Shetani usimame, sitakufa. Ninaposinzia sitakufa. Nitaishi. Miujiza ni katika ulimi wako.
Maandiko yanasema uzima na mauti ni kwa uwezo wa ulimi. Acha niwaambie mambo nimalize. Kuna mtu nimemwona usiku ya leo. Yeye anakuja anaomboleza, niko nalia, ninaumia, ananikuta anasema, we, mimi nafanya yote nikushinde, mimi nafanya yote nikuangamize, lakini nimeshindwa.
Hebu sikia, nimeshindwa.
Anasema
Mimi niliingia kudawa kuchawi kwa ajili yako ili niangamize wewe, kwa sababu nilijua huduma Mungu amekupa ni kubwa kuliko ya kwangu. Sikutamani ile huduma ifunguka, sikutamani nikuone, nilitaka wewe ukufe. Ndio maana nilienda kwa wachawi, niliingia kwa dawa, na kila mara ninapotamani kukuua nimeshindwa, na hapa nimeshindwa.
Wewe unajua kwa sababu gani? Ule mtu anakuwa kujionyesha mwenyewe kabisa kwangu. Mimi namuuliza, oh, wewe ulitamani kuniangamiza mimi, kuniua mimi, kuniharibu mimi. Sasa nani alikupa hii mawazo uingie? Asema mke wangu ndiye alishirikiana nami, tulitamani kuangamiza. Kila mara tunapopima tunaona unavua.
Kila mara tunapotaka tukuweke hapa, ukwame hapa, tunaona umevuka.
Unajua kwa sababu gani? Mimi nilisema Nikamwambia hata ifike miaka 10 kanisa hii haijajulikana, sisi hatutafunga mlango. Tutafunga mlango ile siku Bwana Yesu anakuja kuchukua kanisa. Ndio haiko sisi, ni yeye mwenyewe atakuja kufunga mlango. Kwa maana yeye ndiye aliyefungua mlango na ni yeye ndiye atakayefunga mlango. Na hapa ninawaambia, yule mtu aliingia kwa ajili yangu kuniangamiza, yeye analia na amehakikisha ameshindwa na ataendelea kushindwa, na kila atakayesimama kupigana watoto wangu watashindwa, kila atakayesimama kupigana na wewe
Amen.
Wewe unafikiri ni mchezo? Mimi nawaambia hivi, huyu mtu alipambana haki. Yanayonifikisha hapa ni maombi na neema ya Mungu.
Amen.
Kama Mungu asingelikuwa upande wangu, angenimaliza. Angemaliza kazi. Lakini sasa ninakuja kumpa habari njema.
Amen.
Natamani nimpe habari njema. Kama vile anavyoshindwa. Ameshindwa kiroho, ameshindwa kimwili. Nataka nimjulishe pia kwamba yale maono aliona juu ya kanisa hii ndipo yanaenda tokea. Sasa yeye atakute pali pa kwenda, kwa sababu tuliumbwa tofauti. Mimi nimeumbwa na mission yangu ambao Mungu amenipa, na nina mafuta ya ile misioni. Sasa yeye aliumba kwa mambo yake. Kama yeye ameshindwa, mimi sio wa kushindwa.
Amen. Amen.
Uliza jirani yako, sema utaona wazungu hapa. Mwambie utaona wazungu hapa. Utaona makabila mengi hapa. Bwana akiwaponya wakitoka Kongo, wakirudi maishi zao, wakishangilia Bwana, wakisema hatujawahi kuona Mungu kama hii tangu Waibini mpaka leo, bado Mungu anatenda. Ndio maana Yesu amenituma asubuhi ya leo nikuambie kuhusu imani. Amini ya kwamba yeye ni yule jana, leo na hata milele. Alichofanya na wengine atafanya na sisi. Alichofanya jana atafanya leo. Acha mbingu ya kuwe na connection na wewe ili wewe ufanye vitu vya uhakika.
Amen. Amen.
Mungu aharibu kutokuamini ndani yako. Mungu ajenge kuamini ndani yako. Amini bila kukunywa dawa unaweza pona. Amini bila kuombewa unaweza pona. Kwa maana maandiko yanasema arudiaye mtu anayekuja mbele ya Mungu pasipo kama vile afikaye. Kwamba kusema kwamba unaweza fika hauna kitu, lakini kutoka kwa uso wa Bwana utarudia na kitu. Hata Bible inasema Samuel hakuzaliwa kwa nyumba ya wazazi wake, lakini Samuel alitoka kwenye madhabahu ya Mungu. Samuel hakuzaliwa katika ndoa, ile nyumba za ndoa. Samuel alitokea kwa madhabahu. Kwa sababu mama yake Samuel alifika mbele ya Mungu pasipo Samuel, lakini akarudi na Samuel. Haitoshi. Maandiko yanasema Saulo mfalme alienda ona nabii Samuel, alifika mkono mtupu, lakini aliporudi katikati ya jamaa yake akarudi mfalme. Akurudi kama Saulo, bali alirudi kama mfalme Saulo. Kama vile unavyosimama hapa leo, hautoki hapa kama ulivyokuja. Kuna vitu Mungu wangu anaenda achia katika maisha yako. Kuna vitu utatoka naye hapa. Hautatoka mgonjwa, hautatoka masikini kama zamani, hautatoka mkosefu kama zamani, hautatoka na haya kama zamani, bali Yesu anaenda acha vitu vipya ndani ya maisha yako, na ile vitu vinaenda tengeneza ushuhuda yako. Mungu anatamani wewe uliyefika na kudharauliwa hapa mbele yake utoke na kitu ya kukuheshimisha. Mwambie jirani yako, ulidharauliwa mbele ya watu kwa sababu fulani, lakini Mungu anataka kutoka yako leo hapa urudi na heshima ya kwenda finika haya uliyopita nayo. Ulize, mnaamini?
Muulize unaamini? Muulize unaamini? Nani na imani? Nani anaamini Mungu ana uwezo? Kama nyinyi mnasema yeye ni sababu ya kuishi kwenu, mbona yeye sio sababu ya muujiza wenu? Kama Mungu ni sababu ya kuishi kwetu, yeye ni sababu ya utajiri wetu, yeye ni sababu ya afya yetu, yeye ni sababu ya haki yetu, yeye ni sababu ya kila kitu kwetu. Shikilia Mungu ndugu mpendwa. Shikilia yeye. Nasema shikilia yeye. Muujiza uko. Muujiza uko.
Naona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Nilifikiri nachanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo. Si mwepesi kwa hasira, Baba ni mwingi wa rehema, ndivyo ulivyo. Oh, ninakupenda. Ndivyo ulivyo, ndivyo ulivyo,
Ça va dans ce cas-là. Bangapi ndio na mwele? Avant qu'on prie. Fungula bouteille yako kwenye wiko. Ouvre la bouteille. Batu gani ndio sura yako mafuta yako yanaribisaka? Iko vile? Okay. Fungula bouteille iko wazi. C'est fait. Hata kwa mpaka ouvert. Fungula. C'est fait. Ah. Mona gopa. Les choses des esprits, on n'a pas peur. Tu n'as pas dans. On va finir avec ce, après ce programme. On va finir. Nous sommes prêts déjà pour finir. Alors, ouvre ton bouteille. Fungula ye. Enlève-les des chassés bien, toke nje. J'ai besoin de celui-là. Que ce soit vraiment ouvert. Maintenant, ozotombola ngo likolo. Unafungula yote kwa wazi. Je vais déclarer des paroles sur ça. Lève ça. Inua yao. Inua bien. N'aie pas peur, c'est pour toi. C'est même pas mieux pas la c'est toi qui as acheté ça. C'est pour toi. Ata kwa kupaka, c'est pas mauvais. C'est pas mauvais. J'ai pris pour ça, une fois pris pour ça, terre peut avoir restauré. Na benye magharibi d'onction, ils vont aller travailler avec ça, même dans leur maison, au lieu de leur travail, pour appeler encore des miracles. Amen. C'est pas ça, non? Osée chapitre 2, verset 22. Osée chapitre 2, verset 22. La Bible dit ceci. Hosea sura ya pili, mstari wa 22. La terre exaucera le blé et le moût et l'huile, et ils exauceront. Tia jina yako. Tia jina yako. Je sais pas ton nom. Et pas jina yako. Tia jina yako. La terre exaucera le blé, le moût et l'huile, et ils exauceront ton nom. Ton nom. La terre exaucera le blé, le moût et l'huile, et ils exauceront ton nom. Jina yako. Wewe jina. Ça peut être possible de mtu pale jina yake. Ça peut arriver. La terre exaucera le blé et le moût et l'huile, et ils exerceront jamais. Et ils exerceront jamais.
Et ils l'exerceront jamais. C'est pour dire, kwa kusema bulongo italeta jibu kwa farine, kwa blé, au kwa mihindi, au kwa mihogo, au kwa maragi, na italeta jibu kwa mafuta, na mafuta italeta jibu kwa mimi. Est-ce que vous comprenez ça? Au nom puissant de Jésus, Seigneur, je déclare et je décrète que la terre exerce sa puissance de restauration, que ça libère sa gloire et ça donne des réponses favorables à cette huile. Mafuta hii ikuwe transformée na puissance. J'appelle la solution dedans. Au nom de Jésus. Quand il est écrit à Ésaïe chapitre 10, verset 27, alors les nations verront ton salut et tous les rois ta gloire, et l'on t'appellera des noms nouveaux que la bouche de l'Éternel déterminera. Au nom puissant de Jésus, que ton salut soit visible, que le roi et les grands voient ta gloire et que l'on t'appelle à ce jour par un nom nouveau. Au nom puissant de Jésus, que la bouche de l'Éternel, mon Dieu, détermine une capacité et de gloire et de puissance et de richesse sur ta vie. Au nom de Jésus, Apocalypse chapitre 2, verset 17. À celui qui vaincra, je lui donnerai un caillou blanc, et il s'écrit sur ce caillou un nom nouveau qui nul ne sait, sauf celui qui le reçoit. Seigneur, à ce jour, mambo mapya yatokee, et grand changement ingie, uzima na miujiza yaingie kwa mafuta hii, na kuanzia leo na saa hii jina mpya iende ota katika maisha yao, waitwe kwa jina ambao maadui zao hawakujua, waingie katika mahali maadui zao hawakuweza kufahamu. Mbingu yafunguka, mafuta hii ninakamata hii mafuta uliyoweka juu yangu, ninaimélange na mafuta yao ili miujiza yao yafunguka katika asubuhi ya leo. Asota asedi et miracle s'opère. Que les malades soient guéris, les démons soient chassés. Tout problème de la maisha il disparaît. Problème sorcellerie il disparaît. Que ta puissance entre dans cette onction, dans cette huile, pour la transformation et pour la guérison et la bénédiction. In Jesus' name. Amen. Attends, ne ferme pas. Sauf vous là, il n'y a pas vous pouvez fermer. Ces gens-là qui ont cette huile, ne ferment pas. Kamata deux gouttes, tiens des pommes de main. Deux gouttes, deux gouttes, mais fais vite, fais vite. Fais vite. Mais quand même, il y a quoi Unabeba ile huile pakala itia kwa kupakala. Deux gouttes ku deux paumes de main, oku na oku. Deux gouttes seulement. Et puis, on t'a frotté mkono yako. Que le Seigneur commence à libérer tes finances. Affronte bien tes mains. C'est les choses de l'esprit. C'est pas facile à comprendre charnellement. Mais le résultat sera produit. Après avoir frotté tes mains, tu prends encore des gouttes, tu mets sur ta tête. Que le Seigneur te oint aujourd'hui. Tu n'échoueras pas. Hautashindwaka. Tu ne mourras pas. Mets sur ta tête. C'est toi qui as acheté ça. Ce n'est pas moi. Mais le miracle va s'opérer après ça. Tu prends des gouttes, tu mets sur ta langue. Toute parole sortira de ta bouche à partir de ce matin. Va produire des miracles. C'est pour toi. C'est pour toi. On peut même boire ça. Ça ne tue pas. Tu mets deux gouttes sur ta langue, tu peux envoyer ça à toi. Ça ne va pas te tuer. C'est pour toi. Et nous les autres, on acclame le Seigneur. Que ta langue soit ointe. Toutes tes paroles produisent des miracles. Misemo yako izae miujiza. Na ifungua watu. Na iponye. In Jesus' name. Amen. Amen. On acclame le Seigneur. Merci. Amen. Batu bale ne balienda na ahadi yangu jana biko wapi? Que le Seigneur vous bénisse.